Simu ile siku ya kwanza kuumwa, lakini hakuniambia kiwasiwasi, aliniambia tu najisikia vibaya, nataka niende hospitali. Kwa hiyo hata mimi sikutilia mashaka.
Okay, na mara mwisho kuzungumza naye?
Mara ya mwisho kuzungumza naye ndio siku hiyo alioniambia, bwana, mimi najisikia vibaya, nataka niende hospitali na nini. Basi ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuzungumza naye, na pia tulizungumza vitu vingi mimi na yeye.
Kulikuwa kuna mipango ambayo mlikuwa mmeiplan pengine
Ya juu ya nini?
juu yako wewe pamoja na mtoto?
Mipango ilikuwepo ya mimi na yeye kuhusiana na mtoto, kwa sababu mimi na yeye hatupo kwenye mahusiano kivile, ila tulikuwa tunazungumza jinsi gani ya kumlea mwanetu, tunamfanyia vipi, tunafanyaje, vitu kama hivyo.
Okay, labda neno la mwisho tu kwa michango na pamoja na elimu ambayo mtoto amepewa kwenye hilo.
Na kwa hilo nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa watu wote waliojitokeza, nashukuru media, nashukuru kwa Bongo Movie, Bongo Flava kwa kujitoa kwao kuja nao hadi hapa. Nashukuru pia kwa hilo. Nashukuru kwa waliojitolea kumsomesha.
Okay.
Swala zuri kama kweli liko serious vizuri, lakini hata kama halipo, mimi siwezi kukubali mwanangu asisome. Nitafight kadri ya uwezo wangu kuhakikisha anasoma. Asante.
Kwa mtoto labda kuhusu hilo swala la elimu kidogo, maneno mawili tu, najua hilo swala la elimu kwa mtoto mwenyewe labda azungumze kidogo.
Yeye sasa hivi hayupo sawa, sio rahisi kuzungumza kitu chochote.
Okay.
Unajua huyu bado mtoto.